Ya, habarini ndugu zangu, habari za Ijumaa. Leo napenda sana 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 kuwakumbusha wale watu wenye tumbo kubwa wanaoishi huko mijini. Fahamuni ya kwamba unapokuwa na tumbo kubwa wewe ni mgonjwa. Ukiwa na tumbo unakuwa na magonjwa mengi sana ya moyo, ya figo, magonjwa ya mfumo wa uzazi, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya kifua, magonjwa ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, magonjwa ya ngozi. Yaani ukiwa na tumbo unapata magonjwa yote katika mwili. Sasa kama mtu ulizaliwa hauna magonjwa, hauna shida ya moyo, hauna kisukari, hauna pressure, hauna shida yoyote, ghafla tu umepata tumbo, umefika miaka 30, 40, unaanza kupata pressure, kisukari, magonjwa ya moyo, figo na kadhalika. Haya magonjwa umejitakia mwenyewe kwa kuendekeza tumbo. Unapokuwa na tumbo, hayo magonjwa yanaanza kukunyemelea kimya kimya, yanaanza kujiongeza, na sasa baada ya miaka kadhaa utakuja kwetu sasa unaumwa sana, na sisi tutakupatia madawa yetu ili uishi kwa matumaini. Ndugu yangu, ukiwa na tumbo jua kabisa unaumwa, na ukishajua unaumwa sasa, anza kuchukua hatua leo. Nenda hospitalini, muone daktari, mwambie nina tumbo daktari, naomba unisaidie. Daktari atakufanyia vipimo kuangalia kama figo ziko salama, moyo uko salama, mafuta mwilini yakoje, uric acid ikoje, ini likoje, sukari ikoje katika mwili. Na baada ya majibu sasa utapata ushauri mujarabu ili sasa uweze kupata msaada. Ndugu yangu, kama una tumbo nenda hospitalini. Usisubiri mpaka uanze kuumwa ndipo sasa uje kwetu tukutibu. Ifahamike kwamba ugonjwa wa tumbo madhara huanza kuonekana miaka 10, 15 mbeleni. Kwa hiyo watu wenye tumbo wanatembea wanasukuma tumbo, wanajiona kama si wagonjwa, lakini kiuhalisia ni wagonjwa. Yako mambo yanaendelea huko ndani ya hatari sana. Kwa hiyo kama una tumbo ndugu yangu, hakikisha unakwenda hospitalini, unafanya vipimo vya kuangalia mambo yatokanayo na tumbo mara mbili kwa mwaka, kila baada ya miezi 6. Na baada ya hapo utapata ushauri vizuri kabisa wa namna gani ya kwenda ili kuepusha madhara yatokanayo na tumbo. Kwa hiyo ndugu zanguni, unapopata ujumbe huu kila mwenye tumbo msambazie ujumbe huu, mweleze aweze kufahamu. Kila mwenye tumbo mwambie apunguze tumbo ili aweze kujitibu magonjwa mengine. Asanteni sana, endeleeni sana kuliombea taifa, endeleeni sana kuliokoa taifa kwa kuendeleza kampeni ya kupunguza tumbo kwa wenye tumbo. Asanteni sana.